Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mwanamuziki Diamond leo alikuwa anaonyesha ni show ambayo inakuja kutokea hapo baadaye, ambapo ana show kule nchini Burkina Faso. Sasa baada ya kuweza kuweka kipande hicho cha video, imeonekana ili sweta lake limechanika kwenye bega la kulia, na ni kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi sana kwa baadhi ya wadaku na pia wafuatiliaji wa muziki wake, lakini pia wanaomfahamu Diamond. Ni kwamba hii nguo ni kama imechanika na inaonekana kama imeachia hivi. Sasa ni kwamba as you know kwamba msanii mkubwa kama Diamond hawezi kuvaa vitu ambavyo kidogo vinakuwa vinaweza kumdhalilisha au kuweza kumshushia hadhi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye ashasema mara kwa mara kwamba yeye ana pesa nyingi sana, na pia endorsement na matangazo anayopata ni dili kubwa sana. Sasa hii sweta aliyoivaa kiukweli imekuja kuleta maswali mengi sana, na ukizingatia ni kwamba anaelekea kufanya show kubwa ambayo inamuingizia mapesa mengi, kwa hiyo ni kwamba imeweza kuleta changamoto kidogo. Mashabiki wameweza kuongea sana, wamefunguka mambo mengi sana kuhusiana na hii kitu. Ngoja nianze na Jema Udaku ambako mashabiki wameweza kuzungumza. Lakini kabla sijaenda huko, nadhani ingekuwa vizuri nikaanzia kwanza kwake katika peji yake ya Instagram. Mwingine hapa kwenye peji ya Diamond tunaona kuna shabiki mmoja akasema, bosi, hilo dirisha vipi au location? Ya, mashabiki hao. Mwingine sema Simba tunataka song moja, au sio? Haya, yani watu hapa inaonekana kidogo hawajaweza kumdisi katika pande za comment kwa upande wa Diamond, ambapo tunaona watu wameweza kuweka emoji za moto na fire na vitu kama hivyo. Lakini sasa ukienda kwenye hizi peji za udaku ndiko kuna kisanga ambako tunaona watu kiukweli macho kodo na pia wamefahamu kitu ambacho kinaendelea. Mwingine anavyoliachia hilo domo sasa. Mwingine na njia ya kutafuta kiki ndio atrendi. Manake anatafuta njia ya kutafuta kiki ili aweze kutrendi. Mwingine sema kwamba Mondi atafuta kiki, acha fikra za kimaskini. Haya, mimi nabaki tu kuangalia mdomo. Mwingine sema imechanika. Mwingine sema kwamba jiongeze. Mwingine akisema angekuwa mwingine Juma Lokole angeshamposti. Mwingine sema mbona kama Chibu rapa. Mwingine sema hali ngumu ya maisha sio mchezo. Mwingine akasema kwamba mwenye fasheni zake huyo, imechanika hiyo, ngoja tumuulize Martin Kadinda amefanyaje hapa. Mwingine sema imechanika bana, hakuna fashion ambayo inaonekana imefumuka kabisa. Mwingine sema umeoga dawa nyingi mpaka zinamchanganya wewe, umeona nguo tu, angalia sura alivyobabuka. Mwingine sema nenda kaishone basi, umaarufu kazi, yani mimi nimeiona nikasema ngoja niwaambie waje kweli. Haya, mwingine mambo ya fashion. Haya. Sasa tukiachana na Jema Udaku tunaenda kwa Karima Story, ambao hawa ni watu ambao wanaweka update back to back ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii, na niko hapa kwa ajili ya kuelezea Karima Story imesemaje. Sasa Karima Story ameweza kuweka hicho kipande cha video, na pale chini, as you know, Karima Story ni mtu ambaye anamponda sana Diamond kwa kile kitu anachokifanya. Yeye amekuja na caption yake kivyake vyake na kusema kwamba kaka, kwani haya masweta huyajui yana tabia ya kuchanika? Diamond, kweli una hela sawa, ndio utangaze show ya kimataifa na sweta lililochanika, hata kama unataka kiki tu loko, yani kimaanisha ni kiki ambayo ni dhaifu. Mpaka Harmonize anakushinda kwenye kiki sasa hivi. Manake kiki ya Diamond inaonekana ni loko sana, haina nguvu kabisa na kuweza kumfikia Harmonize. Ndiyo maneno ya Karima Story akisema kwamba kaka, umesema una hela, lakini kiukweli unawezaje kutangaza show ukiwa umevaa sweta ambalo limeweza kuchanika na inaonekana kama ni kiki, ni tu loko, ni tu loko kabisa na hawezi kumfikia Harmonize. Sasa mashabiki wa Diamond kikweli wanakujaga kweli kweli kuja kumsimanga huyu mwanadada. Na mmoja akisema sema akaanza kuzeeka, utakuwa unaanza unadhani anakunywa unga hayo macho. Mwingine kweli Mondi kiki. Kwa hiyo sasa hivi Grammy hamtaki tena, mnataka asitangaze show na sweta ambayo mambo mtamuendesha Nandy na wapozi mingine sio chibu, maana mnyama habari hana.
Haya, umeonekana kumponda Diamond. Mwingine sasa, bila ya hiyo sweta kuchanika kusingepata topic ya kumwongelea. Saa huo ndo usanii tunaita attention seeker. Ona ametrendi hivyo kirahisi tu. Mwingine ndio staili yake bwana we. Mwingine anasema naona leo Kale umemisi kuposti Simba, nadhani bila kumletea unafiki tungekujuaje hata kimataifa. Sometimes uwe unatenga na siku za kumsifia, au mganga wako alikwambia ni kumponda tu ndo mafanikio yako. Haya, mwingine akasema kwani bila kuvaa hereni za msalaba hatukujui? Huyu muongo bana, hawezi kutangaza show kubwa wakati hata nguo hana. Mwingine hajajua jamani itakuwa. Mwingine akasema Zari arudi kwake. Mwingine anasema punguzeni shobo sasa, saa nyingine watu wapo location kushuti na ndio hivyo wamekataa, wametaka kwa script jamani. Lengo lilikuwa ni kutrendi hii clip wafikie wengi na tayari kashafanikisha hilo. Hapa ndio huyu kijana anapowazidi wenzake njia kufikisha ujumbe zake za kibiashara. So niishie hapo, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.